Ni kipindi cha usajili hivi sasa, mtazamaji wa Mbayu TV, na vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa sana katika ulimwengu wa kimichezo basi vinakuwa moja kwa moja vinashabihiana na kuingia au kutoka kwenye klabu fulani pamoja na kuongeza mkataba katika klabu fulani. Na kunako kikosi cha Simba katika weekend ambayo imetamatika, stories zilikuwa ni nyingi kuhusiana na fullback wake wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, moja ya fullbacks ambao ameitumikia Simba Sports Club kwa kipindi cha muda mrefu takriban miaka 11, lakini mwishoni mwa juma lililopita aliweza kuwaaga wekundu wa Msimbazi Simba akionyesha kwamba miaka 11 imetosha kwa yeye kuendelea kutumika katika kikosi cha Msimbazi tena kwa ubora mkubwa. Na hivi sasa moja kwa moja nafasi hiyo ipo wazi, na utakumbuka kwamba alikuwa ameondoka Valentin Nouma katika nafasi ya ulinzi wa kushoto ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Moja kwa moja inatoa tafsiri kwamba katika nafasi hiyo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi pana pengo. Lakini ni ingizo jipya ili linalokutambulisha hivi sasa ni Khadim Diaw ambaye yeye amekubali kusaini mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club akitokea kikosi cha Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Na Simba ameshamalizana na Al Hilal na mchezaji ameshamalizana na Simba Sports Club mapema siku ya jana, naizungumzia siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mapema kabisa pande zote tatu unaweza ukasema hivyo zilishakaa na kuelewana namna gani wanakwenda kuikamata saini ya mchezaji huyu, kwa maana ya Khadim Diaw moja kwa moja ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na anakuja kuziba lile gap la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Maswali ni mengi kwa wadau mbalimbali wa soka, maoni ni mengi kwa mashabiki mbalimbali wa Simba, lakini swali kubwa ni kwamba wachezaji wengi tumewashuhudia wakipita katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika nafasi ya ulinzi wa kushoto ama beki ya kushoto, wameshindwa kumtoa Zimbwe Junior tactical. Ilikuwa ni vigumu sana kumtoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. At least tulimshuhudia Asante Kwasi kutokea Lipuli alivyokuja Simba aliweza kuonyesha kiasi fulani cha ushindani, lakini kiuhalisia fullbacks wengi wa kushoto ambao walifika pale walishindwa kuweza kumchallenge Zimbwe Junior. Khadim Diaw kutokea kikosi cha Al Hilal Omdurman amekuja kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tulimshuhudia ana performance bora na rekodi zake zinaelezeka. Utakumbuka katika michuano ya CAF Champions League msimu uliopita alicheza mechi zote 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali. Unaweza kusema jumla ni michezo 8 ambayo ameweza kucheza, ambapo robo finali Al Hilal walicheza na Al Ahly ya pale nchini Misri na hakufanywa sabu hata mara moja. Alicheza dakika zote katika michezo yote 8. Khadim Diaw, ambapo level yake ya fitness ipo juu na upigaji wake wa cross ni 50%. Amepiga cross 14 katika michezo 8, ambapo cross 7 na zilifika zote. Hakuna cross ambayo cross 7 hazikufika katika cross 14 ambazo aliweza kuzipiga. Cross 7 zote zilifika, lakini cross 7 hazikufika. Na ana uwezo wa kushindania mipira ya juu kwa 73%. Ameshindania mipira ya juu 11, ameshinda mipira 8. Kwa utaona hapo level yake ya kushindania mipira ya juu ni kubwa. Lakini katika uwezo wa kushindania mipira ya chini, ambapo tuliona ni eneo ambalo limekuwa likimpatia uwezo na umaarufu Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Khadim Diaw yeye ana uwezo ama performance yake katika eneo hili lipo kwa 57% ukienda ukilipima kwa uwezo wa kuishindania mipira ya chini, kwa maana ya kufanya zile tackling na mambo mengine kama hayo. Lakini tunavyozungumzia mipira ya juu, namna unavyopiga kichwa na kuokoa mipira mbalimbali ambayo inakuwa inakuja katika level ya juu, ni 57 uwezo wa kushindania mipira ya chini, ambapo ameshindania mipira 51 na akiishinda mipira 29. Na ameweza kukomiti faulo 8 na yeye ameweza kuchezewa faulo 7 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukokota mpira. Kwa moja kwa moja Simba Sports, kwa sababu tumewashuhudia Zimbwe Junior ameondoka, ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kukava nafasi ya nyuma, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuongeza mashambulizi huku juu.
Na fullbacks wengi katika soka la hivi karibuni tumewashuhudia wakiwa wanatakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupanda. Khadim Diaw huyu moja kwa moja anakwenda kuwanufaisha Simba Sports Club. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuweza kutambulishwa, lakini kila kitu kati ya Simba na Khadim Diaw kimekamilika na kila kitu kuhusiana na Khadim Diaw na Al Hilal kimetamatika na kila kitu kuhusiana na Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan kimeweza kukamilika. Kwa kinachosubiriwa hivi sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumtambulisha nyota huyu ambaye anakuja kuziba nafasi ya Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amewaaga wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hizi ndizo tetesi za uhakika kabisa za michezo ndani ya mipaka ya Tanzania na hususan kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ambayo imeweza kukuletea tetesi hizi ni Mbayu Online TV. Ni kukumbushe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Langu jina niite David Edward. Uwe na siku njema.